Kuna namna muonekano wako ama mavazi yako yasha aidha kukukosesha dili ama kukutenganisha na watu fulani?
Hapana, kusema kweli sijawahi kupokea hiyo changamoto. Sijawahi kupokea hiyo changamoto kwa sababu mtu mpaka anakuja kufanya kazi na mimi anaangalia vitu vingi. Kwa na mimi namsikiliza bosi wangu anataka nini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Last time tulikuuliza kuhusiana na Singeli Queens, si ndio? Kutuambia bado mko nao na nini, lakini kuna ya chini chini yameanza kusikika pia tetesi kwamba hamfanyi kazi pamoja. Hebu tuambie ukweli.
Ni story ndefu kidogo, japokuwa sio ndefu sana.
Unaweza kuifupisha?
Nitaifupisha tu kwa ufupi. Wakati Singeli Queens inaanza, ilikuwa lengo ni kutengeneza umoja wa wasanii wa kike Tanzania. Wasanii wa Singeli, umoja wa wasanii wa kike wa Singeli Tanzania. Ndio lilikuwa lengo na dhumuni la Singeli Queens. Lakini unajua unavokaa sehemu ya, unajua ukikaa sehemu unavoishi na watu, unavyozidi kuishi, unajua tabia za mtu, unazidi kumsoma kwa kila engo. Kwa mimi kama msanii ambaye nahitaji mziki wangu usonge mbele, nahitaji kufanya makubwa kwenye Singeli, hasa upande wa watoto wa kike tumekuwa tuko chini sana. Kwa nahitaji kunyanyua wenzangu na mwenyewe ninyanyuke pia, ili nitakavyonyanyuka mimi basi na wenzangu wanyanyuke kwa ukubwa. Kwa hiyo nilivyoona kuna vitu vinatokea ambavyo binafsi vimenivunja sana moyo, vimenifanya mpaka najutia muda wangu kupoteza, kwa sababu ni kama napoteza muda. Kwa sababu mimi nafika hapa lengo, okay, tumekutana, lengo ni kufanya umoja. Sasa kwa nini huo umoja unakuwa unakwazana na wasanii wengine wa kike? Hilo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunatoka kwenye umoja tunakuja kwenye kikundi, sasa kinakuwa kikundi sio umoja. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye niko straight, naangalia muziki wangu kwa ukubwa, siangalia ni hapa, mimi naangalia hapa. Kwa hiyo leo nitakavyogombana na msanii fulani na msanii fulani, kesho na kesho kutwa katika, kwa sababu tuliwekeana katiba kabisa kwamba sisi ni Singeli Queen, ni umoja wa wasanii wa kwa mtu ana uhuru wa kufanya kazi zake kwa solo artist. Haya, nishagombana na yule wa pembeni, mimi naenda kufanya collab na nani? Wakati nilikuwa na plans za kufanya collab na yule mtu ambaye sisi tushagombana naye. Kwa hiyo inakuwa haileti picha nzuri. Kwa uongozi wangu umeandaa statement ya kuwapa taarifa ndugu zangu kwa mitandao yangu ya kijamii, Instagram, TikTok, kote huko statement itatembea mimi ya kujiuzulu katika Singeli Queens rasmi.
Na ni kweli.
Yeah.
Mnasemaje? Nyie mlikuwa mnasikia maelekezo au mmeridhika na maelezo ambayo kayasema TUNI C? Mmekubaliana na?
Unakubaliana na msanii?
Unataka kuongeza bwana Mbeya City Boy?
Mimi kama Mbeya City Boy mwenyewe nataka umoja. Ila unajua unavyoongelea kikundi, unajua TUNI C wewe ndo
Wewe mwenyewe unataka
Unajua iko hivi?
Mwenyewe anataka umoja.
Unasikia bro?
Mambo ya vikundi.
Iko hivi? Sisi kwa mfano akina Zuchu, kwa mfano. Akina Zuchu, akina Nandy, wana umoja wanaitwa Samia Queens. Kila msanii wa Bongo Flava utamkuta mule ndani. Na wana mabifu hatukatai, lakini mabifu yao ni nje ya ule umoja. Sawa. Sasa kwa nini sisi tunakuwa na mabifu? Umoja gani tunakuwa na mabifu na vikundi vya watu? Sisi tukae chini, uongozi ukae chini bwana. Tumewalika wakina fulani lakini wameona hawajapokea ombi letu. Hebu tumieni basi lugha nzuri. Kwa sababu kuna leo na kesho. Sasa huu umoja gani? Tunagombana na kundi fulani, tunagombana na msanii fulani, tunagombana na msanii fulani. Haya, leo nimetoka kwenye umoja niko zangu nje. Kamati yangu nataka nifanye collab na yule yule msanii ambaye kwenye umoja tumetibuana. Atanielewa?
Ni ngumu.
Inakuwa ngumu. Kwa hiyo yani sometimes tujue tufanye vitu ambavyo hata mtu ukimwambia anaona kabisa hichi kitu mmeanzisha ni kizuri. Kilivyoanza ilikuwa ni mpango mkakati mzuri. Hata mimi nilifurahi. Nikasema Singeli inaenda kuwa juu sasa kwa watoto wa kike. Kwa maono yangu mimi ya mbali, mimi siangalii muziki wangu hapa, mimi naangalia kule Lakini sasa kumbe wenzangu nilokutana nao wenyewe wana mawazo madogo, yani wanashindwa kufikiria mbele kwamba sasa tushagombana na fulani.
juu zaidi.
Mimi naona mitandaoni interviews zinatembea, tunasemwa sana Singeli Queens. Tunaitwa mpaka chula. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ile picha nzuri.
Chula
Sasa umoja gani?
Okay, wewe na Wamoto mkoje kwa sasa?
Mimi na Wamoto, mimi ni mtu ambaye nimejaliwa kalma ya kuzungumza na kila mtu.
Okay.
Licha ya kuwa lile fukufuku linaendelea, lakini mimi nilikuwa napiga story na wanangu wa moto. Tulikuwa tunapiga story tunaongea. Mimi sina ugomvi na msanii.
Na inawezekana ndo sababu ya wao kukumind wewe, kwa sababu kama umesaliti chama.
Sasa wananimind kwa vipi? Kile sio chama, ni umoja. Tunatakiwa tuwe ndugu, wasanii wa nchi nzima.
Sasa si ilisemekana kwa sababu mlikuja hapa Card Leader au sio ni Kinyashi, wakasema tuliwa invite
Yeah.
Yeah.
waje, lakini isivyo bahati wao wakakataa kujoin na sisi.
Sawa. Wamekataa, ndo chanzo cha kuwafanyia, yani cha kuto kuzungumza nao. Wamekataa, lakini sisi bado tunaendelea, ni umoja, tunawashirikisha wasanii wenzetu japo kwa uchache, kwa sababu wao sio members, si ndio? Lakini japo kwa uchache, huenda mtu akavutiwa na event akajikuta anajiunga na ule umoja.
Yes.
Mwingine atamani kwanza aone. Hatujakataa safari ya mafanikio lazima muumie. So kwenye mafanikio ndo wanatokea wengine, ni kweli, lakini jaribuni kufanya vitu ambavyo vitawashawishi wasanii wengine kufanyeje, kujoin, kwa sababu mshaita ni umoja, sio kikundi. Kingekuwa kikundi kile hata mimi nisingefanya kazi zangu za solo artist.
Yeah.
Lakini mimi nafanya kazi naachia, nikiwa Singeli Queens ni Singeli Queens. Nikiwa nje nafanya kazi zangu za TUNI C.
Kwani TUNI C wewe kuna vitu wakirekebisha wewe si bado hujatoa official release kwamba mimi nimejitoa au ndo tayari?
Ndio nipo katika mkakati. Mpaka
Nini wakikifanya sasa hivi, vitu gani vikibadilika kwenye Samia Queens tena? Singeli.
Singeli Queens.
Singeli Queens. Nini kikifanyika wewe TUNI C bado unaendelea kubaki kuwa mwana umoja huo?
Vitu vidogo. Vitu vidogo.
Vitaje wakati ni sasa.
Tukishazungumzia umoja, hebu tujaribu kukaa na wasanii wenzetu, tutumie lugha nzuri, tuelewane. Ni vitu vidogo tu. Unajua mtu ukishaongea naye kwa upole, ukamwelekeza jambo moja mbili tatu. Unajua mimi siwezi nikakwambia wewe nina kitu changu alafu nikakucommanding. Wasikia bwana, mimi nataka uje bwana, sijui nini nini, si unajua?
Yeah.
Hiyo inakuwa uongo. Mimi kwanza nitakuangalia.
Utemi, kuna utemi.
Kwa sababu hujaniweka chini ukanipa protocols, tunapoanza hapa, tutafika hapa, tutafika pale, tutafika kule.
Yeah.
Tutakuwa wale pale. Mimi kidogo inaniangia akilini, lakini sasa unanipa kiufupi, mimi siwezi kuelewa. Sisi wenye maono tumeelewa tukajiunga nayo, lakini bado miondoko yenu tunakuwa tuielewi.
Yeah.
Kwa lazima niyo impe mtu changamoto. Mimi ni sio mimi wa kwanza, washajiengua engua baadhi ya ndugu zangu, siwezi nikawataja. Washajiengua na mimi ndo nafuata, sijajua ni namba ngapi.
Eli unasemaje? Eli sema nao.
Mi kama bado sijaridhika hivi. Unajua vitu kama hivi tulikuwa tuna sahihi.
Kuna dada hapo, kuna kitu nataka kuzungumza. Mpe mic. Dada, mambo?
Poa, kwema.
Kwema, vipi? Unaitwa nani?
Majina alionipa mama ni Kudra Hussein.
Alokupa mtaa?
Drati Dipa.
Una kipi cha kuzungumza?
Cha kuzungumza nacho kuhusu msanii wangu TUNI C.
Okay, meneja, unaenda kama meneja.
Yes. Nahisi kama msanii wangu anawakwepa kwepa. Ngoja, Tuni mimi ni msanii wangu.
Msanii wa Kudra. Tuni.
Drati.
Tukishia Kudra sio mbaya. Si za Mwenyezi Mungu.
Asa. Yes. Tuni ni msanii wangu ambaye kesho anaenda kuachia EP yake. Na ndio maana hapa nitaka kuongea kutokana na nini? Tuni anakopesha kopesha sana.
Twende moja kwa moja.
Hataki kuwaweka wazi kwamba kesho anaenda kuachia EP yake ya ngoma hizo tatu.
Twende. Tatu. Walisema wiki iliyopita, sio?
Yeah, nilikuwa ndo naelekea huko.
Kakuwai.
Kesho ni tarehe 26 mwezi wa 7. Tuni anaenda kuachia EP yake ambayo ana ngoma na Pateni, ana ngoma na Wamoto ambao umewaongelea, ana ngoma na Lash Talent kama sikosei TUNI C, si ndio?
Yeah, of course.
Sasa unaona ulikuwa unacheza kama Pateni, unamkubali?
Namkubali Pateni lakini TUNI C ndo msanii wangu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mnapomuuliza maswali kwamba ametoka Singeli Queens, analukaluka na nini, lakini kiukweli
Ametoka.
TUNI C sasa hivi amesimama kama TUNI C.
TUNI C, haina noma.